Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Ewe Ruqayya, peleka ujumbe huu kwao. Sambaza ujumbe wangu mara nyingi zaidi na uandike. Ewe mja wangu, nimekwisha toa taarifa mara ya mwisho, lakini hakuna hata mmoja kati ya wafuasi wa Kasim aliyepata funzo na wamechagua kukataa, na wanapata wanachotaka. Hata kama walisema watatubu baada ya kukataa kwa sababu nilifichua siri yangu, hakika watabakia katika hesabu, na wakati atakapokuja Dajjal hawataweza kujiondoa kutoka kwake. Waambie wote, tumewatahadharisha nyote, lakini hamkusikiliza. Hakika Allah hawapotezi nyote, bali ni nyinyi mmechagua njia ya kukataa, na nyinyi ni watumwa wenye hasara. Mmenilinganisha mimi Allah na Dajjal ambaye mlimdhani, na nyinyi mtakuwa mikononi mwa Dajjal siku za usoni. Mnaamini zaidi kuwa Dajjal atakuja na uovu wake wote, na mimi Allah nimemwonyesha Ruqayya uovu wa Dajjal, na Ruqayya amewaarifu, lakini nyinyi mmekataa. Ruqayya ni shahidi wangu, chochote ninachomwambia yeye ndicho mnachotakiwa kufuata, kwa sababu mambo yote ni kwa ajili ya usalama wenu. Hakika nimeshawasilisha njia ya usalama na msamaha, ingawa mmekataa na hamkusikiliza, hamkuchukua rahma yangu. Mmeipoteza muda niliyokupeni kwa kusitasita, na kila mara nimewaita wakati nikiwapa onyo siku tatu, siku tatu na siku tatu, lakini hakuna mabadiliko, na pia hakuna mabadiliko katika hukumu yangu kwa mja anayekataa. Fungua surati Nuhu aya ya 15. Ewe Ruqayya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surati Nuhu aya ya 15 inasema, je, hujui jinsi Allah alivyoumba mbingu saba zilizo juu ya nyingine? Surati Nuhu aya ya 16 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, na akaufanya mwezi kuwa na mwanga na jua kuwa taa iliyoangazia. Surati Nuhu aya ya 22 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, na walifanya hila kubwa. Hakika wakuu wa kaumu ya Nabii Nuhu walipanga hila na njama kubwa dhidi ya nabii wao, wakajitahidi kumletea madhara kwa kutumia wakati na akili zao. Njama waliopanga hii imeelezwa katika aya inayofuata. Ndivyo ilivyo kwa wale wanaopata funzo na wale wasiochukua funzo. Ewe Ruqayya. Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.